Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah. It's that Z.
Shilawadu, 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 mmenitoa chambo. Kwa mujibu wa Shilawadu, wanadai kwamba eti bifu kati ya ndugu zetu waliowahi kuwa wapenzi, yani Harmonize na Jackrine Wolper, lilipofikia sasa watatoana damu, damu itamwagika. Kwa nini? Eti ule wimbo ambao Harmonize ameuposti kwenye page yake ya Instagram unaitwa Nimechoka, amemzungumzia mwanadada aliyewahi kuwa katika mahusiano naye. Shilawadu wanakuambia eti Wolper. Kwa hiyo Harmonize amelalamika eti Wolper kumsema sema kwa watu, amemtenda kwenye mahaba yao na vitu kibao. Sasa Wolper naye akatoaga povu kwenye mitandao huko, alafu akafuta fyap faster.
Wena kisichoridhiki akili kisa ya nini tutoane roho.
Hello?
Wolper stylish mwenyewe, dada mwenye vipaji vingi katika industry ya burudani Tanzania.
Hello. Vipi? Ne.
Kwenye movie umo, kwenye urembo ulimbwende umo, kwenye masuala ya kudesign nguo, masuala ya fashion umo, kwenye mahaba pia umo, sukaliguru.
Da. Da. Ehe, nieleze.
Sikia hivi, Konde tena kakutibua vuvuzela,
Kajitibua mwenyewe, hajanitibua mimi. Hana uwezo wa kunitibua.
lakini sisi mashabiki zako tumemind katutibua.
Lazima mind kwa sababu labda mnaona, mliona na mnaelewa na mnaendelea kujionea. Kwa hiyo lazima mind, lakini kwa mimi ninayemjua siwezi kumind, bali namsikitikia tu na kumuonea huruma.
Eti ameenda kukuandikia wimbo.
Sasa wewe ushangai, mtu anatoka anamaliza nguvu zake, muda, taimu, unaenda kuniandikia mimi nyimbo jamani. Vinawezekana?
Kuna mashabiki zako wamemwandikia Harmonize, wanasema eti ni matumizi mabaya ya studio kwa sababu anamiliki siku hizi.
Jamani. Hapana. Hapana, sio matumizi mabaya ya studio. Bali unajua, kwa mfano ingenitokea mimi, ni kiukweli inaumiza. Unajua ingekuwa imenitokea mimi, yani kwamba let's say mimi ndo girlfriend wa yule kaka, sawa eh? Alafu mwanaume wangu anaenda kumwimbia ex wake. Man, inauma sana. Unajua inauma, inamuuma yule, mimi haiwezi kuniuma. Yani lazima imuume muhusika. Yani mimi ningekuwa ndo girlfriend wake ningeumia zaidi kuliko hata muhusika. Ex hawezi kuumia kwa sababu anaona he, kumbe nakupa tabu.
Kumbe unaniwaza,
Kumbe unaniwaza.
kumbe nina nafasi kwenye moyo wako mpaka unanifikiria.
Jamani. Jana basi ningekuwa dokta, ningeenda kumchanja damu niangalie damu inavyoandika, inavyochora jina Wolper chini. Wolper, Wolper, Wolper. Kwa sababu haiwezekani mtu unakaa chini kwa unaenda kumtungia ex wako ambaye wewe ndio ulomkosea, sio yeye kakukosea. Eti unaenda kumtungia nyimbo, eti umesikia na kusema. Mimi lini nishai kuweka kigenge sehemu na kumsema?
Sijawahi.
Unajua, kuna mtu anaweza akajiona amefika kwa sababu unapata hela kwa mwanamke, unaongwa na mwanamke, labda unaweza kuwa umejiona kwamba umefika, ndio maana unakosa kuconcentrate kwa kuendelea kukuza maisha yako, kwa sababu si unapata, si una nini, unapata hela yani za bure labda hivyo.
Unasema mwanaume anaongwa, unamaanisha Harmonize anaongwa na mzungu kumbe?
Yani nimetolea mfano kwa sababu yani huwezi kuwa mwanaume ambaye labda unategemewa au ni tegemezi kwa baadaye, alafu eti unakaa unaenda kuanza kuimba michambo. Haiwezekani. Kwa hiyo utakuwa kuna hela unapata ambazo za bure bure, aidha unaongwa au kuna mti wako tu unaenda unachuma, yani hivyo.
Hivi kwa mfano angekuwa ndo boyfriend wako Brown kamuimba ex girlfriend wake, utamfanyaje?
Fahamu zile X zile zinakatoga kwenye nyumba zile bomoa bomoa. Ningepiga X ya kalamu, makapeni na damu.
Dadeki.
Umeelewa?
Kwa hiyo eti ni kweli kwamba kipindi Harmonize anaanza na ule mzungu Salam Masai, wewe ulikopo unajua, lakini ukaona mruhusu anaenda kuchukua hela, wewe unamsubiri, mnakuja mnagawana.
No, sio hivyo. Yaani nilikuwa najaribu kumuelewesha like kama umeweza kuimba hivyo vitu, kwa nini usiimbe vitu vya kweli? Umeenda kuimba pumba, ujinga, uongo ili kuonekana kwamba yani yeye hana makosa na kati yeye mwenyewe ukweli anaujua. Kwa hiyo ndio maana mimi nikamwona huyu ni mpuuzi, nikapoteza muda wangu na nilimwambia nampa masaa 2 naandika aone ujumbe nifute, na kweli nimeandika, masaa yamepita, nimefuta na nimeendelea na maisha yangu. Na hivi studio na kuheshimu tu, nimepokea simu yako, lakini yani sitaki kuongelea wala kumuongelea kwa sababu namuona kama like yani da kweli masikini akipata matako hulia mbwata, ndo wahenga yale maneno sasa yanapotumika.
Una maneno wewe. Kwa hiyo kwa mfano ungepata nafasi ya kumshauri katika kipindi hiki, angetoa wimbo wa aina gani?
Jamani, ni bora angeimba kitu ambacho sasa hivi kiko kwenye janga la Tanzania, Tundu Lissu hivi na hivi na hivi. Kwa wakati huu nafikiri angeimba kuhusiana na Tundu, labda hata angeongeza mashabiki. Lakini wewe tuna matatizo tena, unakuja unaimba taarabu na kati wewe muimba bongo flava. Umeona eh?
Ya, na wimbo wa Tundu Lissu uitweje?
Wako wapi wasiojulikana? Angeweka hivyo hata kidogo ingekiki. Wako wapi wasiojulikana?
Hatushindi.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.